Vijana wa hapa jamani, mambo yenu nyie wanaume, wababa wababa, mashimba mashimba. Bwana nyinyi, ni juzi nilikuwa nimekaa, nafikiri ni jana, nikawauliza vijana fulani wawili, kwani wewe una wake wangapi? Ambia wawili. Nikaambia mwisho sisi tuna wewe mpaka 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Vijana Wasukuma oye! Wadada nikawauliza, haya na nyinyi watoto mnapata wangapi? Wakasema sie 10 mpaka 14. Hata mheshimiwa mbunge anajua hilo. Sasa wewe kijana ukiwa na wake watatu na kila mtu akafyatua fyatu fyatu 10, maana yake una watoto 50. Wasukuma oye! Sasa tukiwa na watoto 50 tunatakiwa tufanye nini? Kazi kwa nguvu kwa zaidi, na serikali yenu ipo inakusaidia. Sasa hivi shule ni bure kuanzia chekechea mpaka sekondari. We kazi yako na mama ni kupanga tu. Mwaka huu ndio mnakaa kidogo, miaka miwili mnapunguza, mwaka mwingine ndio, baada ya miaka miwili tena mnapunguza. Sasa we fyatua mpaka wafike 100. Mama Samia oye! Yupo shule amekuwekea bure, anaendelea kujenga zahanati katika mkoa wetu ili zahanati ziwe nzuri na wamama waende wakajifungue vizuri. Wewe mama unakaa tu uamue, leo kitanda kigeuke kusini, kinageuka unazaa, kinageuka kushoto, unageuka unazaa. Jamani, hivi mnataka mpate nini? Si mambo ndio hayo? Kwa hiyo katika hii uendeleo wa kilimo, juu ya kuweza kupata maeneo, serikali itatuletea kilimo cha umwagiliaji. Shinyanga kimeshapatikana eneo, Msalala limeshapatikana eneo, tunaongojea na wanaushetu, tuonyesheni eneo lenu ili tuweze kuletewa kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Rais ameyaona hayo, amesema jamani, kuna sehemu kavu zimekuwa kame, lazima maji yamwagike pale. Kwa hiyo Shinyanga ametupa bilioni 195 kwa ajili ya maji, kwa ajili ya kuleta miundombinu ya maji. Mabomba yatandikwa kutokea Ziwa Victoria yaje kwenye vijiji, na hapa katika vijiji ni 20, vijiji vyenu 20 vyote vitapata maji safi na salama. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Vyote vitapata maji kutoka Ziwa Victoria, mabomba yatatandikwa, na kuna maeneo mengine wameshaanza kutandika. Kwa hiyo tukipata kilimo cha umwagiliaji, maana yake ni kwamba tuweze kuvuna mara tatu, mara mbili kwa mwaka. Hatutakuwa na njaa, hatutakuwa na njaa. Na hapa hapa niendelee kuambia wananchi, tuweke akiba ya chakula, kwa sababu jua limekuwa kali sana, au sio? Si mmeona kina mama? Jua limekuwa kali, kwa hiyo tuendelee kuweka akiba. Kwa hiyo tujipange kwa hayo, kwa sababu mambo mazuri haya yanakuja na mmeona kwa vitendo.